Ndugu watazamaji, kwa heshima yenu naomba muisubscribe, mulike, mcomment, mshare channel yangu ya Mabuti TV.
Karibuni sana wanangu. Karibu sana.
Asante mama, sisi tumekuja. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za kwenu?
Ah,
Naendeleaje?
maendeleo sio mazuri sana mama.
Kwa nini mwanangu?
Mama, mimi ngoja kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mabuti OG, sawa eh? Lakini pia ile kamera pale ipo on, manake inaturekodi, umeona eh? Na hiki tunachokifanya hapa nitakwenda kukiweka YouTube kwa ajili ya kufundisha watu wengine wakikiona hiki, umeona, maana yake watakuwa wanajifundisha. Umeona, mimi ni mtu wa kusaidia watu, umeona, ni kuelimisha jamii, lakini pia mtu akiwa na changamoto yake akija akinielezea, napokuwa na uwezo wa kumsaidia namsaidia, sio vizuri, lakini kama siwezi basi namkabidhi Mwenyezi Mungu, anajua jinsi gani ya kumsaidia mja wake. Sawa mamangu, kwa kuwa na amani, kuwa free, sio vizuri eh? Umsikilize mko wako, kitu gani anataka, kitu gani anahitaji, tuwe pamoja, tushirikiane kwenye hili mamangu. Sawa eh?
Ndio.
Aha, ndugu yangu Sele, mama mko wako hapa, zungumza yale yote ambayo yamekutokea ili tujue tuna resolve vipi hili jambo.
Yaani mama yangu kwanza saa haina shida. Yaani mama yangu nadhani kipindi namchukua hapa Fina nyumbani ulinielekeza kila kitu kuhusu Fina.
Ndio.
Lakini mimi nikachukua jukumu la kumbeba hivyo hivyo. Umeona eh? Japokuwa na matatizo yake, ana mtoto, nikakubali. Nadhani yale malumbano ya mara ya kwanza jinsi nilivyomfumania, nilikuelekeza kila kitu, nadhani unakijua.
Ndio.
Nalienda kwa huyu bwana sawa, mpaka ofisini kwake. Aye, akaniita mimi ili twende tukapatane, sawa, ili nimrudie tuendelee na maisha yetu. Kweli mimi wakaniita kwa kuwa mimi ni binadamu na nampenda sana mke wangu, yani tena sana.
Naye sawa.
Nampenda sana mke wangu mama. Umeona? Eh? Kwa hiyo nilivyofika pale akanielezea kwamba mimi bahati mbaya nikaona labda ni binadamu mwenzangu mpaka makosa ameyajua, basi ana akili kichwani. Nimsamehe mamangu.
Ndio.
Umeona? Nikamsamehe, tukatoka pale, huyu bwana akatusuluhisha vizuri kabisa. Yaani tuseme mamangu, tangu tumesulishana siku ile mpaka leo kama tuna siku ya tano hivi. Sawa eh? Kuna siku nimechelewa kurudi. Yaani tuseme ni kawaida yangu mimi kurudi saa 8, saa 9 ni kawaida.
Ndio.
Nimerudi kama saa 9 na nusu hivi Sa usiku.
Usiku.
Umeona eh? Katika kurudi naingia ndani mama yangu. Kitu kimoja humo ndani hakuna.
Eh?
Sawa mamangu. Kasafisha kila kitu ndani. Sawa. Asubuhi mimi nimelala chini mamangu. Asubuhi ikabidi niwaulize pale majirani. Wakasema huyu bwana mwenzio mida kama saa 1 hivi alikuja na kikeli hapa. Sawa, akapakiza kila kitu na sisi tukajua labda upo naye. Sawa eh? Ameondoka navyo. Na mimi kuja kwangu hapa mama, Fina atakuwa amefanyeje? Atakuwa labda amekuja hapa, ndo nimekuja kuuliza. Je, atakuwa amekuja hapa?
Eh, yaani mtoto huyu Fina. Ah, Fina mimi ananiumiza sana. Lakini mwanangu hapa hajafika Fina. Mimi mwenyewe nampigia simu hapa sipatikani, na mpaka leo nitaka nimpigie simu. Lakini simu yangu mbovu ilikuwa kwa fundi. Mbona leo hii mnapoingia ndio nimechukua hii simu hii hapa. Ndio nataka nijaribu kupiga, si iko wapi niweka hapa hii. Nijaribu kupiga haipatikani. Sasa mwanangu, si nikwambia, lakini kazi ya Fina. Sisi wenyewe hapa tumtaki, tukajua sasa jinsi ulivyomchukua wewe, tukajua nini? Umetuondolea mzigo. Kwa sababu yule mtoto hana akili kabisa hata kidogo. Mtoto kafanya matukio hapa kwangu na nilikwambia kabisa kuwa huyo kweli utamweza. Ulisema mimi nampenda namuweza. Sasa angalia, aliacha mtoto wa miezi 2 hapa. Fina huyo. Na mengi ameyafanya hapa nyumbani. Lakini tukajua ulivyokuja kumuoa tukajua asante Mungu. Katuondolea mzigo hapa nyumbani. Lakini kumbuka nilikwambia siku ile, nilikwambia kabisa ikasemaje huyu mtoto sio utamweza. Ukasemaje mimi namuweza mama. Sasa angalia hayo. Hapa hajafika hapa. Na vyombo hapa hajaleta.
Mamangu yani nakuomba mama yangu, yani nakuomba sana. Kama amefika hapa, mimi sina nia yoyote mbaya.
Yaani kwamba naomba unielewe mamangu. Sina nia yoyote mbaya kwamba nitamfanya chochote, hata kusema bwana amefika hapa. Mamangu na uchungu, nimetafuta vitu vyangu kwa shida. Mama nimemlea mtoto wake, nimemlea pamoja na yeye. Mama unaelewa mimi mwanao mimi nahangaika. Kinachoniuma zaidi mimi mama yangu kaondoka na kadi ya pikipiki pamoja na leseni yangu. Ile pikipiki sio yangu mamangu, ni ya mkopo. Naomba unielewe mamangu.
Hivyo nielewi. Nakwambia hapa hajafika. Mimi mwenyewe hapa nilipo namtafuta huyo Fina.
Yaani
Hajafika hapa.
Sawa, nani nisikize Sele. Nisikize kitu kimoja nikwambie. Mashabiki au watu ambao wameangalia lile tukio la Sele pamoja na mwanamke wake, huyu ndio mama yake mzazi. Fina akafanya tukio moja baya sana ambalo mimi mwenyewe limeniumiza, umeona, na ningejua haya nisingeruhusu yeye kumomba msamaha na nisingemkaribisha ofisini kwangu. Lakini ni vile ni binadamu, alikuja nikampokea kama wengine, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, amefanya mabaya. Kachukua kila kitu cha ndani, yani kasafisha. Tunavyozungumza bwana mkubwa ndani kwake ukiingia kupo kweupe. Umeona? Sasa wewe mwanamke unapataje ujasiri? Sawa, mwanaume amekuoa na mtoto wako mdogo, sawa, ana lengo la kubadilisha tabia, lakini mwisho wa siku unaendelea kumfanyia mabaya. Sasa wewe tukuweka katika fungu gani? Kwa hiyo mama yangu, mimi nikwambie kitu kimoja.
Mwanangu.
Kama kweli Fina amefika hapa, umeona, kama kweli Fina ameleta vitu hapa, mimi nakuomba, umeona, kwa ushirikiano wako, tunakuomba utuambie huyo Fina yuko wapi na hivyo vitu tupatie tuondoke navyo, sio kwa ubaya, kwa sababu bwana mkubwa yule ni mwanamke wake, sawa. Huyu anavihitaji vitu virudi ndani kwake, sio vizuri. Sasa huyo binti hatutambui yuko wapi, na kama yuko hapa wewe tuambie, kwa sababu sisi hatuna nia mbaya, hatuhitaji kumpiga, hatuhitaji kumfunga wala kumpeleka sehemu yoyote mbaya. Kwa hiyo tunachokihitaji sisi tupate tu vitu bwana mkubwa aondoke navyo. Huyu mwanamke wake kama atakaa chini watazungumza tena wao wenyewe, kwa sababu kesi imehamia kwangu mimi pia. Huyu bwana mkubwa anasema mimi nimeshiriki kwenye hilo, anataka vitu, kaja ofisini kwangu kafanya vurugu sana huyu. Kafanya vurugu mno. Umeona, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nimeshindwa nifanye nini. Umeona, mama sasa kulibeba hili kuja mpaka hapa. Kwa mamangu, kama kweli Fina yuko hapa, tunaomba utuitie tuzungumze naye kwa nini ameamua kufanya hivyo, na kama hayupo na vitu kavileta hapa, tunaomba vitu tuondoke navyo. Kwa amani tu, sio kwa ubaya mamangu.
Yaani mwanangu mimi nakwambia kweli. Kweli kabisa siwezi nikakuficha. Yaani mwangalie mzunguke kote ndani vyumbani huko. Hamkuti vitu. Vitu angalia hapa jinsi vilivyo, mimi mwenyewe sina vitu hapa.
Umesikia mama?
Umeona?
Umesikia mama? Yaani sio kwamba tunavyoongea kwa utaratibu ukanichukulia labda yani kwamba ukanichukulia zuzu fulani hivi. Mimi naelewa kwamba mwanao hapa amefika. Sawa? Na usitake nilete ugaigai wowote ule. Naweza nikafanya kitu chochote mama yangu. Yaani usione nimekaa kimya.
Na nakwambiaje, umeweza kupandisha kisukari?
Yaani usiniambie nimepata kisukari mama.
Sele, Sele, Sele.
Umepandisha kisukari? Mimi nakwambia hapa hajafika Fina, mnielewi au?
Mabuti, naomba usikilize. Mimi na uchungu wangu inaniuma. Sio unanielewa?
Unielewi? Au unielewi?
Wewe unasemaje mama wewe? Wewe unasemaje wewe?
Hamnielewi? Haya, nenda zunguka kote nje, kote kote, zunguka mpaka ndani vyumbani pale kachukue vitu.
Yaani sio nizunguke mama, hapa sitoki bila vitu vyangu na kuelekeza.
Sasa unaambia vitu vyako wewe utoke mpaka upate vitu vyako.
Utatoka tu.
Ndio kachukua huyu.
Eh?
Nenda vitu.
Ndio kachukua hiyo vitu.
Yaani ana sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi ya hapa. Mimi nasema mama Mabuti, unaona kesi?
Basi chukua. Unataka kusemaje? Unataka kusemaje? Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Umeona kesi? Mabuti.
Unataka kusemaje?
Unataka mwenyewe.
Haya.
Mabuti, mimi
Wewe,
mama mama yenu huyu.
wewe, wewe,
Wewe.
Mama, gusa uone.
wewe, toka. Shenzi wewe.
Mabuti, mama mimi namharibu huyu.
Nje, nenda
Tulia.
Nitamharibu
nenda
Tulia kwanza mama, subiri
huyu mama.
kule.
kwanza.
Sawa? Mimi mama nitamharibu huyu.
Mama subiri. Sawa, kaa chini basi mamangu.
Usikii?
Basi mamangu basi. Usimpige
Jinga wewe.
Mama, mimi nakuheshimu mamangu.
usimpige.
Nimekuja hapa kwa upendo.
Mama usimpige basi, usimpige. Usimpige mama.
Nimekuja hapa kwa upendo na niletea uchizi, sio hivyo? Nimekuja hapa kwa upendo. Yaani nimeongea kwa ustaarabu, niangalie jinsi gani tunasaidiana.
Ustaarabu wakati unataka kunipiga?
Yaani Mabuti, tafadhali nakuomba.
Ustaarabu gani? Ustaarabu gani?
Wewe ndugu yangu unatafuta shari.
Wewe nipige mimi ustaarabu gani? Toka.
Wewe unatafuta shari.
Mabuti, mimi roho yangu inaniuma vitu vyangu.
Jinga wewe. Alafu unafanyia fujo ndani kwangu.
Si umenielewa?
Kaa, hebu kaa chini kwanza, kaa chini.
Hebu una akili wewe? Una akili? Nakuuliza. Nasemaje umekuja kwenye ugomvi?
Mama, sio kiugomvi, nimekuja hapa kwa amani.
Kaa chini basi, kaa chini, kaa chini.
Sasa mbona unataka kunikunjia ngumi? Kwa unataka kunipiga?
Kaa chini. Ah.
Hivyo una adabu kweli? Yaani wale wale na yule mtoto yule Fina. Yaani akili zote ni moja. Wote wajinga, mna akili. Huko.
Sule.
Sete ujinga.
Huyu ni mama yako. Sawa eh?
Ase?
Huyu nani? Ni mama yako. Kwa kuwa mpole, kuwa mstaarabu. Unachotaka kukifanya kitakuponza. Sawa eh? Na kitakulamba kwa sababu huyu ana haki zote. Upo kwenye eneo lake. Na umekuja hapa wewe kuja kumuulizia binti yake, sio vizuri kuja kumuulizia vitu vyake kama vimekuja hapa.
Jibu umepata kwamba vitu havijafika na huyo Fina yupo, anampigia simu mimi kama mamake, simu yangu haipokei, SMS ya jibu. Unataka aseme nini kingine?
Ni umesikia?
Nataka ugomvi.
Umesikia Mabuti? Hivi unataka mimi nifanye nini labda? Sawa, mamangu, mwanao mimi kama ningehitaji kumbadilisha ningembadilisha kabisa. Sawa. Na mimi kinachoniuma mimi vitu vyangu Mabuti.
Sawa.
Nimehangaika mimi ni bodaboda kaka, unaelewa kazi ya bodaboda ilivyokuwa ngumu. Eh? Mimi nifanye kitu gani Mabuti? Yaani
Nisikilize ndugu yangu Sule, umesikia Sele? Tulia, sawa, kila kitu kitawezekana, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, vitu vyako utavipata.
Sasa ndio anakuja kunipiga mimi.
Kwa hiyo kuwa mpole. Sio vizuri. Mama huyu tuko naye hapa, atazungumza kila kitu na ameshasema kama binti yake ajui hapa yalipo. Kwa hiyo sisi tutajua jinsi gani ya kumfanya na kumpata mwanaye. Sio vizuri. Kwa hiyo kaa ukijua kama vitu vyako vitapatikana, usio na wasiwasi. Binadamu kutana, milima ikutane. Labda aende nje ya nchi hii ndo hatapatikana, lakini kama atakuwa bado yuko Tanzania hii atapatikana tu. Sawa.
Umesikia Mabuti? Yaani iwe isiwe. Yaani kama labda atakuwa ametoka nje ya Tanzania hii ndo nitashindwa kumpata. Lakini nahakikisha mpaka nampata huyo mwanaye. Mama, wewe umeshirikiana naye, wewe hujashirikiana naye. Wewe unajua wapi alipo, wewe hajui wapi alipo. Mama, nikimkamata mwanao, mama mimi inaniuma, mama, inaniuma.
Sawa.
Nalala chini mimi sasa hivi. Mimi sasa hivi wakwenda kulala kwa masela, mimi wa kulala kwa masela. Nilikuwa na chumba changu na vitu vyangu na mwanao hajawahi kununua kitu chochote. Zaidi alifanyaga sio sherehe mwanae, watu wakamleteaga vitu pale, lakini vitu vyote vilikuwa vya kwangu mimi. Mama, mimi inaniuma vitu vyangu.
Sawa.
Mimi nilifikia unakuja unasemaje mama, tushirikiane tumtafute huyo mtoto. Sasa wewe unakuja sio kunipiga mimi. Sasa unanipigaje? Mimi ndio nilimpoteza au mimi ndio nimemtuma nenda kachukue vitu?
Sawa mama yangu, kama namani ukichoka kaa chini. Hujachoka eh? Sawa. Mamangu, naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi naomba unisamehe, unisamehe sana. Umeona, lakini hii mimi ni kazi yangu na huyu bwana mkubwa limemkuta hili, naweza nikasema mimi ndo chanzo, kwa sababu binti yako alikuja kwangu ofisini kwangu kuniomba arudiane na mumewe, nimsaidie kumwombea msamaha arudi kwa mumewe. Sio nzuri eh? Sasa mimi nikamuita bwana mkubwa akaja, nikasuluhisha, yakawa mazuri, wakaondoka. Sasa limemkuta hili, mimi siwezi nikamwacha, sio vizuri, lazima nitakuwa na yeye moja mpaka mwisho. Sawa, ili naye apate haki yake. Alilofanya mwanao ni jambo kubwa sana. Sawa, na anapataje ujasiri? Yani ujasiri anapata wapi wa kuita keli, anachukua vitu anaondoka?
Lakini mimi nilimwambia huyu kijana, nikamwambia huyu mwezi.
Sawa mamangu, lakini mtu anabadilishwa na mtu.
Akasema na
Yaani tabia inabadilishika. Sio vizuri. Yeye aliamini kama huyu nikimchukua anaweza akabadilika, pengine kuna vitu anavikosa, nikimpatia ataweza kubadilika. Sio vizuri. Alichokifanya ni jambo la heri, kamuoa. Sawa eh? Kawa mke wake halali. Sasa ina maana yeye anakosa gani kwenye hilo? Yaani binti yako mpaka anamfanyia hivyo.
Sasa niletee mimi kunifanyia fujo. Aniambie mama, twende tushirikiane tumtafute huyo Fina.
Sawa mamangu, ndio maana nasema kwamba tusamehe.
Sasa yeye analeta fujo, anaanza kupigana, kuleta nguvu, ubabe, ubabe kwangu.
Mama, yaani
Nitakufunga mimi wewe, nitakufunga na nitakufunga kweli na machungu yako hayo.
sawa mama, ila Mabuti mimi inaniuma sana. Mabuti. Mama, mimi naomba kwanza unisamehe.
Kwanza mimi nimeshakasirika.
Ni hasira tu mamangu, yaani naomba unisamehe kwa sababu ungeelewa mama changamoto ambayo unapitia mimi mamangu mpaka nimekuja kuvipata hivyo vitu. Nahangaika mama, mimi nimehangaika sana. Sawa, na nilikubali kumuoa mwanao japokuwa na mtoto tena mdogo.
Nilikwambia ule ni mzigo. Nilikwambia kabisa Fina ni mzigo. Tukashukuru ulivyombeba.
Sawa mamangu, mimi nasema utusamehe kwa sababu sisi ni vijana na huyu bwana mkubwa ana majonzi, anaumia. Sio mtu kachukua leseni ya pikipiki, kachukua kadi sio ya pikipiki, kaondoka nayo pikipiki yenyewe ya mkopo. Wewe unafikiri da?
Sasa huyu kijana na ujasiri gani mimi kuingia mwilini mwangu kwanza kunipiga?
Ndio maana nasema mamangu, tusamehe sisi.
Unachukua ujasiri kwa kunipiga mimi?
Ni hasira tu, ni hasira tu. Sio vizuri eh? Kwa hiyo mamangu mimi
Mamangu, naomba, yaani kwanza naomba unisamehe.
Jamani.
Yaani ni hasira tu mamangu.
Ungeviona vitu humu ndani sema ungesema kweli vitu si hivi hapa, ngoja nipandishe pressure au nipandishe hasira. Vitu hamna. Naona angalia kote kote. Misofa hivi labda ubebe. Nenda naye.
samahani mamangu. Oh, mimi sisi utusamehe tu naomba samahani kwa niaba yake. Umeona, najua huyu kijana hali aliyokuwa nayo na machungu anayopitia hapo alipo. Sio vizuri. Kwa kuwa umetuambia kweli binti yako hayupo, Hujamuona na ukimpigia simu apokee, SMS yajibu, na hapa vitu hajavileta. Sawa, unahakikisha kabisa ni kweli hivyo mamangu, ni kweli hajaleta hapa vitu?
Kweli hajaleta.
Hajaleta, eh?
Hajaleta.